Yangu alipotea kutoka tarehe 1, ni mtoto wa kubeba bodaboda. Alikutwa na customer hapo Kimunyu mahali wanabebea, akaambiwa na customer nipeleke pande ya Maram. Kufika huko alimgeuka na bunduki na kamweka kwa gari. Kijana huyo nimemtafuta kutoka siku hiyo na wakati huu sijawahi kuona. Leo niko katika moshari ya Thika na nikaambiwa ati kuna watu waliokotwa jana kutolewa sijui kwa maji wapi na wapi, na tumezunguka kwa vizaka na tuwaoni. Tena tukienda kwa bosi tunaambiwa endeni mkatafute watu, hatuna usaidizi tunaona.
Nasikia kuna watu walitolewa kwa mto. Sasa nilikuwa nakuja kuangalia kama ndiye mmoja wao, lakini sijamuona. Alitolewa Kimunyu ambaye alikamatwa na askari ambao gari yao hata haikuwa GK, ilikuwa personal, haina namba. Wakamweka pingu na wakaenda naye mwezi wa nane, mwezi nane, tarehe 8 mwezi wa 9. Na mpaka wa leo sijamuona. Sasa ukienda huko, ukienda huko, ukienda police station wanaenda wakwambia enda muangalie mochari.
It is really worrying, and we are wondering where are the people concerned, the DCI. Why are they not investigating? Why are they not shedding information to the families just to tell them where the kins are? Because they have all the apparatus, they are the government, they have all the machineries. So what's happening? Actually, from Kiambu, we've received now 4 cases, and that is today alone, of young men, hardworking men, who just went missing in the hands of the police. That can tell you in a magnitude, like if you do an average, like in a day, if you're receiving 4, and actually we received even when we came here, there are other families, everywhere we go, we meet with them, still looking for their next of kin. That is in one county. Try to imagine you have 47 counties in this country.